Ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda kuchukua fursa hii kukaribisha wewe katika kipindi chetu cha leo, na kama unavyofahamu vipindi vyetu, nia na madhumuni ni kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kugundua kusudi lililo ndani yako, lakini pia na kuweza kuitambua hatima yako na kuiendea. Katika vipindi vyetu vya uongozi tumezungumzia mambo mbalimbali. Bila shaka tumeanza kupata maoni na mapendekezo ya watu wengi kwamba tuanze kugusia kwamba mtu atajuaje kiongozi au ana spirit ya uongozi ndani yake. Kabla hatujaendelea, naomba nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe channel yetu, lakini kama sio hivyo basi tunakuomba uweze kushare kwa ndugu jamaa, marafiki kwenye peji mbalimbali, ili na wao waweze kupata maarifa haya ambayo wewe unayapata. Kwa hiyo leo nataka tuende tukaangalie dalili 8 zinazoashiria kwamba wewe umezaliwa kuwa kiongozi. Nisingependa kutamani ama kutamani kuacha kitu, napenda wewe uweze kupata vyote ambavyo najua unastahili kuvipata. Kwa hiyo tuangalie dalili 8 ambazo zinaashiria kwamba there is a spirit of leadership in you, kwamba wewe umezaliwa ili ukawe kiongozi. Dalili ya kwanza ambayo nitapenda kuizungumzia au kwenda kuiangalia ni swala zima la maono ama divine vision, maono. Unajua maono kwamba is all about painting the future. Maono ni kile kitendo cha mtu kuona vitu vya mbali na kuvisogeza, alafu baadaye na kuona sasa hivi kwamba hivyo vitu vitakuwa vinatokea namna gani. Hiyo ndio tunayoita vision kwa lugha rahisi sana. Kwa hiyo mtu ambaye ana vision au ana maono anaona picha ya siku zinazokuja, miaka 10, miaka 20, miaka 50, miaka 100. Ndugu yangu, usione kwamba mataifa haya inafikia hatua watu wanagombana, wanapigana, ni kwa sababu wakati mwingine interest ya vision zao. Kwa hiyo unapokuwa wewe una vision, unajua kabisa kwamba unaanza kutengeneza utaratibu utakaowezesha siku za usoni, hata kama wewe mwenyewe haupo, lakini moyo wako utakuwa unafurahi kwamba yale uliyokuweza kuyaona na kuyatafasiri sasa yanaenda kutokea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unaona kwamba ndani yake ana vision fulani ya siku zinazokuja, mambo yanavyokuja, anavyoona watu wanavyofanya kazi sasa hivi au watu wanavyofanya vitu sasa hivi, anaona baadaye itakuwaje, huyo mtu jua kwamba wewe either kama ni wewe mwenyewe ndani yako una spirit of leadership. Kwa hiyo kama una mtoto ambaye unamuona kidogo anaanza kutafasiri vitu vya mbali huko, hii imekuwaje, na mtindo huo anajaribu kuanalyze vitu, anza kumwangalia kwa makini, huyu mtoto ana spirit of leadership ndani yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine la pili ni swala zima la kuangalia ushawishi au tunaita the natural influence. Kama unaweza ukawa na aina fulani ya ushawishi, unazungumza, watu wanakusikiliza, watu wanakufuata wakiwa na matatizo yao au changamoto zao, wanaomba busara zako ziweze kutumika kwa ajili ya kuwasaidia kuzitatua. Maanake jua kwamba kuna kitu ndani yako ambacho watu wanakithamini, ambacho huo ni uongozi tayari. Kwa hiyo swala zima la natural influence ama kuwashawishi watu, maanake kumbuka kwamba ushawishi ndio mamlaka ya kiongozi, lakini mara nyingi kwenye mamlaka kwa maana ya vyeo, mtu mwenye cheo anategemea instrument alizokuwa nazo ili kuweza kuexercise. Mara nyingi tunasema uongozi sio cheo, uongozi ni tabia ya mtu ambayo inafanya watu waweze kumwamini, watu waweze kumfuata bila kuwa wamepewa chochote. Lakini hiyo ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na wewe unavyoweza kufikiri. Kwa hiyo ukiona ndani yako una hiyo spirit ya kuweza kushawishi, kuna kitu fulani kinatokea pale, wanasema fulani, hebu tunaomba utupatie mawazo yako, hiki kitu tufanyeje? Unaanza kujua watu wanathamini kuna kitu fulani, na ukizungumza unaona wanakusikiliza, wanakufuata vizuri. Kwa hiyo wewe una natural influence, na hiyo kwa maana yake inatafasiri kwamba wewe una spirit ya uongozi ndani yako. Simaanishi kwamba wewe ni mtu mwenye cheo, namaanisha wewe cheo chako ni uongozi. Inaweza ikawa ni kwenye familia, inaweza ikawa ni kwenye jamii, inaweza ikawa hata ni ofisini au kazini. Wewe unayo hiyo spirit of leadership. Hilo ni jambo la pili. Jambo lingine la tatu ni swala zima la uadilifu, integrity. Mtu yoyote tangu akiwa mdogo, ukiona anaanza kuwa na tabia ya uaminifu, kitu fulani kimetokea na ripoti kama kilivyotokea, kitu fulani kimeachwa, anakichukua, anatafuta muhusika mwenyewe mwenye hicho kitu ni nani, anamkabidhi, kujua kwamba huyo mtoto wako anayo spirit of leadership. Ama we mwenyewe ukiona kabisa kwamba swala la uadilifu ni kitu ambacho kinakugusa ndani ya moyo wako kabisa, jua kwamba wewe unayo roho ya uongozi ama wewe ni kiongozi, kwa sababu mtu ambaye ni mwadilifu ni mtu anayejali, ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba kitu hiki ni kitu ambacho kina thamani, inatakiwa kihifadhiwe vizuri, sio tu kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia na kwa ajili ya watu wengine ambao watatumia, whether mimi nipo au mimi sipo kwa wakati huo. Kwa hiyo swala zima la uadilifu ni Swala ambalo lina tafasiri ya haraka kwamba wewe ndani yako unayo spirit ya uongozi. Hilo ni jambo la tatu ambalo tunaweza tukalizungumza. Jambo la lingine la nne ni swala zima la kujali wengine ama kuwainua wengine, watu tunaita empowerment. Kiongozi tunasema kwamba si mtu anayetengeneza wafuasi ama followers. Followers unaweza ukawatengeneza kwa namna nyingine yoyote, watu wananunuliwa, watu wanaweza wakanunuliwa kwa ajili tu ya kumfuata mtu fulani, lakini tunasema kwamba good leaders they always build up leaders, they don't build followers. Viongozi wazuri wanatengeneza viongozi ambao wanaweza wakajisimamia wakafanya vitu vyao, na wale viongozi wakiwa wanaangalia, anasema yes, yule pale kijana wangu amekuwa, ama mtu fulani amekuwa, he is doing the best, anafanya vizuri. Kwa hiyo viongozi wengi huwa wanapenda kuandaa viongozi. Watu wenye vyeo huwa wana tabia ya kuogopa watu ambao wana spirit ya viongozi. Ninapomaanisha wenye vyeo, namaanisha kwamba ni mtu ambaye ana cheo lakini hana spirit ya leadership ndani yake. Kwa hiyo mara nyingi yeye atatengeneza usiweze kumfikia kwenye daraja alilokuwepo, lakini kiongozi anatamani tuweze kushindana kwa mawazo, tuweze kuelimishana kwa mawazo, tuweze kusukumana kwa mawazo ili tunachokiwaza kiweze kusonga mbele. Kwa hiyo wewe ukianza kuona kwamba ndani yako una hii spirit ya kujali, kuwasaidia watu wengine ili waweze kufikia hatua fulani, unaanza kabisa kujua kwamba ndani yako una spirit of leadership. Na hapa ningependa specifically kumzungumzia mtu mmoja alikuwa anaitwa Bob Chapman. Huyu Bob Chapman alikuwa ni mkurugenzi mtendaji ama mmiliki wa kampuni iliyokuwa inaitwa Barry Wilhelm. Hii kampuni ilikuwa ni kampuni ya Capital Equipment Engineering, kwamba ni kampuni ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala ya kiuhandisi mitambo. Lakini kipindi kile cha mtikisiko wa uchumi wa mwaka 2009 kuelekea 2010, huyu mtu pamoja na kwamba ndo alikuwa mmiliki wa kampuni, lakini kuna kitu ambacho alikifanya dunia ilishangaa. Yeye Bob Chapman alisema kwamba hakuna mtu atakayefukuzwa kwenye kampuni yetu au kwenye kampuni yake. Kwa maana hiyo, akasema badala yake tutakachokifanya ni kwamba kila mmoja atachukua likizo ya lazima ya walau wiki 4, tukiangalia hali jinsi inavyokwenda. Na hicho kitu akadevelop ndani kitu kinaitwa truly human, truly human, kwamba ubinadamu wa kweli. Na huo binadamu wa kweli, yeye kama kiongozi alianza kwanza kwa kuonyesha kwamba akachukua likizo ambayo itakuwa haina malipo, na wengine walivyoanza kuona hivyo, wale ambao walikuwa na vyeo vya juu, wao pia walianza kuchukua likizo ya muda mrefu zaidi ili kuwawezesha hao wa chini waweze kupata mishahara yao. Lakini hiki kitu kiliweza kumpa sifa kubwa sana, na sio hivyo tu, ile crisis ilipita, ile financial crisis ilipita. Baada ya ile financial crisis kupita, kilichojitokeza ni kwamba wale wafanyakazi walimwamini kupita kiasi kiongozi wao na walijitolea kufanya kazi kwa bidii sana, na wakahakikisha kwamba ile kampuni ilianza kutengeneza faida mara kubwa zaidi ya vile ilivyokuwa inafanya mwanzo kabla ya ile crisis. Kwa nini? Kwa sababu ya truly human ambayo Bob Chapman aliweza kuionyesha. Na kuna msemo wake maarufu aliutumia, alikuwa anasema kwamba ni bora sisi sote tuteseke kidogo, lakini kuliko kumuona mwenzetu mmoja anateseka sana. Hilo ni jambo la muhimu sana kwenye kitu kinachoitwa kuwajali wengine ama kuempower wengine. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatafasiri kwamba ndani yako wewe umezaliwa kuwa kiongozi ni swala zima la kuwajibika na kubeba majukumu, accountability and responsibility. Mara nyingi watu wengi wanapenda kupewa majukumu, lakini pia hawapendi kuwajibika. Namna hii inakuwa sio tafasiri nzuri sana kwa kiongozi. Kiongozi mzuri ni yule ambaye ana take responsibility, lakini pia ana take accountability. Kwamba kwa mfano tuchukulie kwamba wewe ni kiongozi na mambo fulani yameenda ndivyo sivyo. Je, uko tayari kujitoa na kusema kwamba jambo hili limeharibikia mikononi mwangu, kwa hiyo naomba tulichukue na tutalifanyia kazi ili liweze kuwa vizuri zaidi? Mimi nimesoma historia kidogo na nimesikia kwamba mmoja wa viongozi katika nchi yetu Mzee Ali Hassan Mwinyi aliwahi kuacha uwaziri akawajibika kwa sababu ya makosa yaliyowahi kufanywa na watendaji wake wa chini, lakini kumbuka kwamba baadaye ndo amekuja kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wewe unapokuwa kiongozi na unakubali kutake responsibility and accountability, au unachukua majukumu pamoja na wajibu na majukumu, Hiyo inakupa trust, inakupa heshima kwa watu, na watu wanaanza kuona kwamba wewe ni kiongozi ambaye una nguvu na wewe kweli umezaliwa kuwa kiongozi. Sio tu kwamba wewe ni wakati tu mambo yanapokuwa mazuri wewe ndio umefanya, ama credit zote unachukua wewe, lakini mambo yakienda ndivyo sivyo, hayo yamefanywa na watu wengine. Ukiona hivyo, ujue kwamba kama mtu anachukua responsibility and accountability, unaanza kukuelewa kwamba ndani yangu ama ndani ya huyo mtu kuna kitu kinaitwa roho ya uongozi ama the spirit of leadership. Dalili nyingine ya sita ni kusikiliza na kujifunza, effective listening, effective listening. Na wapo viongozi kama Mwalimu Nyerere wanasema he was a very good listener. Wazee kama wakina Mzee Mandela wanasema they were very good listeners. Tunatoa mifano ya watu ambao tumewahi kusikia historia zao zinaweza kuwa traced kwenye public domain ili kuweza kusababisha uelewa zaidi kwenye kile unachoweza kufikiria. Lakini wapo watu ambao hata katika taasisi changa ama taasisi ndogo ndogo hizi ambao ni viongozi wazuri sana katika kusikiliza, katika kujifunza na lakini katika kuchukua hatua. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi hata katika familia, listening ni kitu muhimu sana, kuwa na msikivu sana, kuendelea kusikiliza sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba usiwe na masikio mdomo mkubwa, kuwa na mdomo mdogo, lakini pia uweze kuwa na masikio makubwa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba uweze kusikiliza zaidi, alafu uweze kuchukua kujua course of action ya kuchukua baada ya kuwa umesikiliza. Usipokuwa hivyo, unaweza ukawa ni mtu ambaye baadaye unakuwa na biasness. Kwa hiyo kiongozi mzuri, ama ukiona dalili kwamba wewe ni mtu ambaye unasikiliza vizuri, basi unajua kwamba bila shaka ndani yangu kuna spirit of leadership. Naendelea kusisitiza kwamba naposema uongozi simaanishi cheo. Naposema uongozi namaanisha ile tabia ambayo wewe uko nayo kuanzia ngazi yako ya familia, labda ni kiongozi wa kiroho ama kiongozi ofisini. Ukiziona hizo ishara zinaanza kukupa wewe kabisa wazi kwamba hii ni dalili kwamba ndani yangu kuna uongozi. Kingine ni swala zima la uthubutu, uthubutu ama courage, uthubutu. Mtu yoyote ambaye hawezi kujaribu kitu kipya, hawezi kujaribu kitu chochote, kila kitu kiambiwa unaogopa, hakuna kiongozi anayeogopa alafu aka make up kuwe good leader. Kiongozi yoyote ambaye ndani yake ama ana spirit of leadership anakuwa ni courageous, anakuwa na mtu mwenye uwezo wa kuchukua hatua fulani. Wewe kumbuka kwamba hata ukiangalia wafanyabiashara wengi watakwambia kama wakina Elon Musk, tunaangalia Elon Musk, taarifa ambazo zipo ni kwamba kuna kipindi ambacho kama kampuni zake zile za SpaceX pamoja na hizi za kutengeneza magari ya umeme Tesla, inasemekana kwamba kuna kipindi ziliyumba kabisa na ni kama vile zingeweza hata kudondoka kabisa, lakini bado alikuwa courageous enough kuona kwamba bado tunaweza tukasonga mbele, akaendelea kupusha. Kwa hiyo kiongozi, ukiona kwamba ndani yako hata mtoto mdogo anakuwa courageous kuchukua hatua ya kitu ambacho pengine katika hali ya kawaida mnaona kabisa kwamba isingeweza kufaa mtu kuchukua, angekuwa na hofu au mwoga, anza kujua kwamba ndani yako au ndani ya huyo mtu iko roho ya uongozi ama spirit of leadership. Dalili nyingine ya nane na ya mwisho ambayo tunaweza kuizungumzia ni kutokata tamaa, perseverance ama resilience. Chukulia mfano kama Mzee Mandela. Mzee Mandela amekaa muda mrefu gerezani zaidi ya miaka 27, lakini Mzee Mandela hakukata tamaa, aliendelea kuamini kwamba siku moja Afrika Kusini na Waafrika Kusini wote watakuwa huru, and that's what happened. Kwa hiyo unapokuwa ni kiongozi ambaye hukati au una roho ya kutokata tamaa, basi wewe tayari umeanza kuonekana kwamba una roho ya uongozi. Lakini kutokata tamaa maana yake ni nini? Maana yake pia ni pamoja na zaidi kufikiria suluhisho. Unajua kwamba wewe ajaribu kuangalia hata kama kuna watoto pale nyumbani, mmoja yeye likitokea jambo yeye analalamika tu, lakini mwingine anaweza kuangalia kwamba hivi nini ambacho tunaweza tukafanya ili jambo hili liweze kuwa sawa. Kwa hiyo kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye ana spirit of leadership inside that person, kuna chances kwamba yeye si mtu wa kukata tamaa kwa haraka. Alafu kuna msemo mmoja kutoka kwa kiongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere the late, aliwahi kusema kwamba dhambi ya kukata tamaa ni dhambi mbaya kabisa. Kwa hiyo kumbe swala la kukata tamaa kwa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni dhambi, na unajua dhambi ni kumkosea mtu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mtu una tabia kukatakata tamaa, maana yake ni kwamba wewe ni ngumu mno kuweza kusukuma gurudumu la mambo kwenda mbele, kwa sababu moyoni unawahi kudondoka, na kiongozi anahitaji mtu ambaye aidha anainuka na kuinua wengine waweze kuendelea na safari. Kwa hiyo ukiona ndani yako huna roho ya kukata Tamaa, unajaribu kutafuta suluhu badala ya kuendelea kuishi kwenye matatizo, then tunasema kwamba wewe una roho ya uongozi au spirit of leadership ndani yako. Kwa hiyo tunaweza tukarecap kwa haraka haraka kwamba dalili zetu ziko nane. Dalili ya kwanza ni kuwa na maono au divine vision. Dalili ya pili ni kuwa na ushawishi au natural influence, na dalili ya tatu ni kuwa na uadilifu, na uadilifu hata kama wengine wote wakiharibika au wakikataa kufuata utaratibu wa kimaadili, lakini bado mwadilifu ataendelea kukaa kwenye ile njia yake. Kingine ni kuwainua wengine ama kujali na kuwainua wengine, ndio hiyo tunaita empowerment. Lakini dalili ya tano ni kuwajibika, kubeba majukumu, accountability and responsibility. Dalili ya sita tumeona ni kusikiliza na kujifunza au effective listening. Alafu dalili ya saba tumeona ni uthubutu au courage. Dalili ya nane ni kutokata tamaa ama resilience. Napenda nikukaribishe kwamba ndugu yangu, kama wewe ni kiongozi tayari au una cheo mahali tayari, bado hizi hapa unaweza ukajitahidi kuzicultivate ama kujifunza na kuendelea kuzipata zaidi. La sivyo, kama unaziona moja kwa moja ama hata kwa mtoto wako au kwa wewe mwenyewe, jua kwamba ndani yako kuna roho ya uongozi, jaribu kuiendeleza, itakusaidia sana kwenye maisha ya kijamii na maisha mengine kwa ujumla. Napenda nikukaribishe sana kwa ajili ya kusubscribe kipindi chetu, lakini pia kwa ajili ya kushare kwa watu wengine ili waweze kupata maarifa haya. Tunasema kila kitu kinaanza na wewe, it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante sana na karibu sana.